Swala la kuoa, kuolewa, kuzini, kuchukua mimba nje ya ndoa ni mambo ambayo imeendelea kuwa kabisa, niseme imejaa katika makanisa mengi. Nilifikia mahali fulani katika nilifanya utume, nikafikia katika eneo mahali ambapo wazee wa kanisa wanawake wawili ama zaidi, hata sasa kwa waumini wana wengi zaidi, kiasi ya kwamba hata mzee mmoja akaniambia, "Mchungaji, huu mahali ambapo umefika, kila mara watu wanapokuja wanakuja na mke wake wanapendana, lakini kunafikia muda fulani mke anaongeza waume, waume wanaongeza wanawake." Kwa hivyo ilikuwa imekuwa kama ni kawaida. Changamoto kama na zile zinazohusu uzinzi zinaendelea kuwa katika kanisa na ni vigumu namna gani, ni vigumu kuzishughulikia. Ilikuwa ikatokea katika kanisa la Korinto, mahali ambapo kijana mmoja akazini na mke wa baba yake, na hivi Paulo akawaonyesha mbinu za kuchukua kwa ajili ya kushughulikia hiyo shida. Tusome kwenye Wakorintho wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 13, tuangalie Paulo anaonyesha, anatoa mbinu gani za kushughulikia swala kama na lile. Unaposoma tu kwenye Wakorintho wa kwanza sura yake ya 5, unaona kwamba Paulo alikuwa akizungumza, anaonyesha kwamba mtu kama na yule ambaye alikuwa amezini mke wa baba yake alitakiwa, kwa sababu ameaibisha kanisa, alitakiwa apate mesure disciplinaire, okay? Ama discipline ecclésiastique. Mtu kama na yule alitakiwa aondolewe katika kanisa, aondolewe katika mwili wa Kristo, kwa sababu kile alichofanya kanisa kabisa alisingalishirikiana pamoja na yeye, na pia alitakiwa kuhukumiwa, kulitakiwa kufanyiwa hukumu inayoamua au isiyoamua hatia ya mtu huyo. Jambo lingine, alitakiwa pia akuwe livré à Satan ama kufukuzwa, kufukuza huyo mwenye dhambi na kumkabidhi kwa shetani. Isitoshe, washiriki wa kanisa wasingalikuwa na ushirika ama na uhusiano pamoja na yule mtu, hata kula pamoja naye isingalikuwa la muhimu. Mtazamaji mpendwa, mtazamaji na msikilizaji, kwa wajibu wa Paulo, ukiangalia ukisema tuna appliquer à la lettre kile ambacho Paulo amesema katika makanisa yetu, usishangae umekuta watu wamekuwa wachache sana, kwa sababu hiyo dhambi imekumba watu wengi katika makanisa mengi sana, kuanzia viongozi kushuka mpaka watu wote kabisa. Paulo anaposema "qu'on ôte le méchant du milieu de vous", maana yake nini? Alikuwa akiwakilisha hapa discipline ecclésiastique. Kwa hivi dhambi inapojitokeza katika kanisa inatakiwa ishughulikiwe. Kanisa halitakiwi kukaa kimya kama Wanakorintho ambao walibaki wakajifanya kwamba hawaoni chochote. Dhambi ikitokea tuifanyizie kazi, kwa sababu tunapoishughulikia kwa haraka wengine hawataangukia tena katika hiyo dhambi, lakini tusipoishughulikia wengine pia watafanya dhambi mojelea. Kwa hivi dhambi ikionekana tuishughulikie. Tunaweza fanya kumtenga mtu, kumwondolea ushirika ama kitu kingine kulingana na dhambi aliyoifanya. Jambo la pili aliposema "livrer tel homme à Satan", kumwacha, kumkabidhi kwa shetani, kwa sababu huyo mtu atakuwa ameamua kutoongozwa tena na Mungu, amechagua kwa hiari kujiweka chini ya nira ya shetani, basi huyo mtu angalitakiwa kuachiliwa, sio katika lengo ya kusema apotee milele, lakini atambue mahali alipo na baadaye arudi kwa Yesu Kristo, kwa sababu lengo ya mesure ama ya discipline ecclésiastique iko redemptive, inatolewa kwa mtu ili kwamba mtu akijitambua arudi kwa Yesu, sio kwamba ina lengo ya kumwangamiza. Jambo lingine anasema ne pas avoir de relations et ne pas manger avec tel homme. Tusiwe na uhusiano na yeye kwa nini? Na tusile naye kwa nini? Tuelewe ya kwamba nous sommes tous influençables et nous devons nous protéger surtout face à de telles situations. Hatutaki kuwa na uhusiano na yeye kwa sababu jinsi nilikuwa nimetanguliza katika masomo yaliyopita kwamba ubongo wetu ni kama sponge, kama esmako, kama eponge ambayo huwa inakokota vitu vinavyokuwa karibu na sisi. Kwa hivyo tukiendelea kuishi na wenye dhambi, wazinzi, wanaweza kutushawishi kiasi kwamba tuwafanane wao. Ndio maana mwandishi anaposema tusiwe na mahusiano na wao na tusile hata chakula pamoja nao. Nilikuwa nikisoma kwenye Andrews Bible Commentary ambayo inasema kwa wakati wa Paulo, siku hizi tunakula na mtu yeyote, hatujui ni wa wapi, hatujui anaamini nini, kabila yake ni nini, lakini wakati wa Paulo kula na mtu haikuwa tu tendo ya kula, ilikuwa ni kuamini kile ambacho huyo mtu anakiamini, kushirika kile ambacho anakiamini. Kwa hivi wanapokatazwa kula na mtu kama na yule, ni kuonyesha kwamba kanisa haliko tayari ama haliambatani na kile ambacho alikifanya. Katika mambo yote ninavutiwa na kile ambacho kinaonyesha kwamba huyu mtu angalipewa nidhamu kama na ile, ama tunaweza kupatia watu kama na wale ile ambayo tunaita discipline ecclésiastique katika lengo ya wale watu kujitambua, kuona, kuchunguza ya kwamba wameenda mbali na mapenzi ya Mungu na kwamba wanatakiwa kurudi. Inasema la discipline atteint son objectif lorsque le croyant fautif est réintégré dans la communion de l'église. Ukisoma kwenye 2 Corinthiens 2:5 à 10 inaonekana kwamba mtu huyu baada ya kutendewa hivyo, baadaye akajitambua na akarudi kwenye kanisa ambayo ni mwili wa Yesu Kristo.
Basi mpendwa mtazamaji na msikilizaji, Mungu akubariki kwenye somo hili la Faire Face aux Scandales ama kushughulikia kashfa. Tuombe. Asante Yesu Kristo kwa umetufunza namna gani ya kushughulikia dhambi, utufundishe kuepuka dhambi, tusiwe na uhusiano na dhambi katika jina la Yesu Kristo, amen. Kuna changamoto ambayo nataka ni share pamoja na wewe. Wale wanaokuwa nje ya kanisa la Waadventista wa Sabato wanasema Waadventista wa Sabato wanajua tu swala la kutunza Sabato, lakini wao ni wazinzi. Na ndani ya kanisa kuna watu mmoja mmoja wanasema Waadventista wa Sabato miongoni mwa wote ambao wanatolewa ushirika ama wanatengwa, baadhi yao ni wale ambao walifanya dhambi ya uzinzi. Wanasema mbona wanaofanya dhambi zingine hawatengwi? Kwa hivyo unaweza kutoa jibu gani kwa hiyo changamoto? Weka jibu kwenye comment na usikose kujiabonner na kutuma somo hili katika kundi tano. Mungu akubariki.